Faida za kuto kufanya tendo la ndoa kwa muda mrefu. Leo nimewakumbuka wale mabachela, nimewakumbuka wanangu wote ambao wako shule za single sex au wale watu ambao wameamua kuabstain kutoka kwenye zoezi hili. Hapa nitakupa faida kuu tatu. Faida ya kwanza, unakuwa umejiweka mbali na changamoto ya magonjwa ya zinaa. Hii nadhani inafahamika, sawa? Mimba zile zisizotarajiwa nazo unakuwa umezikimbia, kwa sababu hakuna njia yenye ufanisi wa 100% ya kujiepusha na magonjwa ya zinaa au mimba zisizotarajiwa zaidi ya kuabstain from sex. Ishu ya pili ni kujiweka sawa kiroho. Yaani usiposhiriki tendo hili huwa unajifanyia ile spiritual reset. Unaupa nguvu mwili wako, kwa sababu unapofanya tendo huwa kuna viumbe unawatoa. Kumbuka wale ni viumbe hai, so ni sehemu ya ile roho yako, kitu ambacho kidini kinaelezewa vizuri, lakini itakusaidia kupata hii spiritual reset. Sambamba na hilo, kuna swala la mental reset au tuseme sexual reset. Mwili wako pamoja na akili vyote kwa pamoja huwa vinapata muda wa kurefresh. Tutakubaliana ya kwamba kuna zoezi linaitwaga semen retention. Inawahusu sana wale wanaume ambao wanahitaji kuongeza nguvu zao, hususan kwenye swala zima la kufocus na mambo fulani. Kwa hiyo unapokuwa haushiriki tendo, unauruhusu mwili wako kujitengenezea mfumo mzuri wa uimara na kutuliza akili, kuwa na nidhamu kwenye jambo unalolifanya, kitu ambacho kitaongeza ufanisi na kukupa matokeo. Unaweza ukajiuliza kwa nini labda mtu kama Isaac Newton alifariki akiwa hajawahi kushiriki tendo, au hatujawahi kusikia stori zote kuhusu hawa mitume wetu, mfano Yesu au Mtume Muhammad. Unadhani ni kwa nini? Kuna faida fulani. Hivyo kama una swali au unahitaji kuengage, basi ingia kwenye comment section niulize swali hilo. Karibu.